Tuketi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu kwa jinsi ambavyo ametupa neema tena siku ya leo kuweza kusikia kutoka kwake. Kanani tupo? Kanani mpya tupo? Basi tunapokaribia siku zetu za semina, ni Alhamisi ijayo tutakuwa na ni Jumatano ijayo, sorry. Jumatano ijayo tutakuwa na semina hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa siku 5. Na tutakuwa maelfu elfu ya watu. Tutakula na kunywa mahali hapa, na Roho Mtakatifu pia atatupa kuunywea mwamba wa Yesu Kristo. Usikose, unayetoka mbali karibu, tafadhali. Wakati ndio huu, Mungu anataka kusema nawe kabla hujafa. Maana tunajua kila binadamu ataonja mauti. Kwa hiyo kabla hujafa ni wakati wako mzuri wa kutengeneza nyumbani kwako, wa kutengeneza mambo ya nyumba yako. Bila shaka utakufa. Lakini ukiwa umejiandaa vizuri, kifo kitakuwa ni harusi kwako, ni sherehe. Ukiwa umejiandaa vibaya, kifo kitakuwa ni huzuni kubwa na aibu yako itaonekana. Yesu atusaidie katika kipindi cha siku 5. Unaangalia kwa YouTube kokote uliko duniani, ni vizuri ukaketi chini ukasikiliza maneno haya, masomo haya. Kuna kitu ambacho Mungu atasema na wewe. Kama unatoka mbali, karibu, uko kwenye harakati za kuja, usisite kuja wakati huu ambao ni Bwana anataka aseme na wewe. Lakini sio hilo tu, atakuondolea maradhi yako, atakuponya magonjwa yako, atafungua vifungo vyako, atakuweka huru katika jina la Yesu. Mtu mmoja ananiuliza kutoka state ya majimbo moja kule Marekani, itakuwa ni jimbo la Florida. Ananiambia, Baba Askofu, sisi tunaona watu wanapona, Watu wanapona huko kwenye, tukikaa hapa tunaona miujiza ya halisi kabisa, watu wanafunguliwa vifungo vyao na kupona. Sasa niulize, mimi nami naweza kuombewa nikapona? Au wanaopona ni wale ambao wako karibu na wewe? Na mimi ninaweza nikaombewa kabisa kabisa nikapona? Nikamwambia yes, naweza nikakuombea sasa hivi na ukafanya nini? Ukapona. Mungu hana mipaka. Mungu hana barrier zozote. Umbali sio barrier. Yesu anaweza kukutembelea kule uliko. Akawa na mashaka, kweli naweza na mimi kupokea kwa njia ya maombezi tu hapo? Nikamwambia wote unaowasikia hawa kwa audio wanatoka nchi za mbali, wanatoka Australia. Amemsikia yule msichana anaitwa nani? Charity kutoka Australia. Australia ya Ujerumani. Ujerumani kuna kajimbo, kuna kanchi kadogo na kaita Australia. Australia. Umemsikia Charity alivyopona, anayo furaha mpaka sasa, maumivu yote, kila kitu kimeisha. Hata mama yake anasema natamani nikutane na mtumishi huyu. Mama yake alikuwa anampeleka kwa waganga wa kienyeji, kwa manabii wa uongo. Alivyosikia yule Batajiweza kutoka Uingereza alivyokuwa anatoa ushuhuda hapa juzi, akasikia na wengine kadha wa kadha kutoka Holland kule Amsterdam.
Akasikia wengine kutoka Amerika wanaotoa shuhuda mbalimbali. Akasema, nikamwambia wote unaowasikia wanatoka mbali. Na hata leo hii kabla tujaanza ibada nataka usikie ushuhuda wa mtu huyu kutoka dakika moja tu, yeye ameshuhudia dakika moja kutoka Pakistan. Pakistani ni nchi iliyojaa ni Waislamu pase. Sasa lakini yuko dada moja anaitwa Elizabeth ama Elizabeth. Ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi hiki. Alikuwa na magonjwa sugu, akapona, akatoka kwenye hali ya madawa ya kulevya na kadhalika, sijui alikuwa na maradhi gani mengine, akafunguliwa katika mateso yote haya. Alipofunguliwa akaanza kushuhudia kule kule, alijifunza, akaangalia tunavyofundisha, nenda kaalike watu, waalike wengine, upige kelele, usikae hapo tu na hazina ya Yesu kaifunika kwenye handkerchief, piga kelele, waeleze watu, zungumza, sema, sema, sema. Yeye akasema na mimi sitanyamaza. Akaanza kupeleka taarifa za Robert TV, watu waangalie kwa YouTube kila mahali, kila mahali, wengine anawafuata. Mwisho akapata watu wawili, mmoja anaitwa Hali Muhamedi, Muislamu pase, akamueleza alikuwa anaumwa, akamleta kwenye simu yake, akanipigia, akasema baba, na mtu anamkubali Yesu lakini anaumwa na matatizo kadha wa kadha, na mawe kwenye figo, sijui vitu gani, amechoka, yuko hoi. Nikamwambia Ali Muhammad, unamwamini Yesu? Akasema naam, namwamini Yesu na mimi kuanzia sasa nimeokoka. Nikamwambia Yesu huyu atakuponya sasa hivi, weka mkono juu ya kichwa chako. Nikaomba. Baada ya maombi ananipa mrejesho sasa ambao wote tunausikia dakika chache zijazo kama ifuatavyo. Uko tayari kusikia? Uko tayari kusikia? Aya.
Habari yako Mchungaji Robert, mimi naitwa Ali.
Ngoja kidogo. Sauti iko chini kidogo, ngoja tuweke sawa sawa mitambo. Alafu utaona kwa nguvu zako, utasikia kwa masikio yako mawili.
Unakumbuka? Habari yako Mchungaji Robert, mimi naitwa Ali, natokea Pakistani, naishi Lahore. Na unakumbuka siku za nyuma kupitia simu ya dada yangu Eliza uliniombea katika maombi ya nilikuwa na ugonjwa katika nyongo ina mawe na nilikuwa na maumivu makubwa, lakini tokea nipate maombi hayo nashukuru Mungu na namshukuru Yesu na nashukuru maombi ulioniombea, maumivu yamepungua kwa kiasi kikubwa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Pili, Mchungaji Robert, nina matatizo mengine na nahitaji mtoto wa kiume, kwani sisi, mimi na mke wangu nina watoto wawili wa kike, lakini hatujajaliwa kupata mtoto wa kiume. Ndio maana nimetaka kupa tena maombi yao, upate kuniombea tena niweze kujaliwa kupata mtoto wa kiume. Nashukuru kwa kusikia ujumbe wangu, naomba maombi yako tena. Amen. Yesu asifiwe. Na tuendelee kumsujudia Yesu na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atuendelee kutulinda na magonjwa haya na mabala haya hapa duniani. Amen.
Makofi. Amen. Huyo anaitwa Hali Mohamedi kutoka Pakistan. Na amepokea muujiza wa kwanza, imani imepanda sasa. Anataka mwingine apate wa kiume. Ana wa kike tu. Hali kama unanisikia, zamu hii mke akipata mimba ni wa kiume. Aha. Yesu huyu ambaye ndio mhukumu wa ulimwengu na mwokozi wa roho zote za wanadamu Amesikia maombi yako na akupe sawa sawa na haja yako katika jina la Yesu. Kanisa sema amen. Ndio. Hakuna maji hapo, hakuna sabuni hapo, hakuna mchele hapo, hakuna anointing water. Kuna jina la hali atarudi tena kueleza amepata mtoto wa kiume. Lakini Eliza ana ushuhuda wake naye atautuma kutoka Pakistan. Tuna watu wanatufuatilia, wanafuatilia Robert TV Tanzania. Wewe nawe unanitazama kwa YouTube sasa, muujiza wako ni leo. Kabla ya yote tulisikie neno la siku ya leo. Uko tayari? Tumuombe Yesu. Yesu wa Nazareti, asante kwa saa hii na wakati huu tunapoenda kusikia neno kutoka kwako. Utatupa macho na masikio ya kusikia. Adui shetani ashindwe, mapepo yashindwe. Bali Bwana utazibua masikio yetu ya rohoni na macho yetu, tutajifunza kwa faida yetu katika jina la Yesu. Amen. Somo letu leo lina kichwa elekezeni nyuso zenu hapo. Elekezeni nyuso zenu hapo. Baada ya kuokoka tusiwe vipofu tena. Tuna namna fulani ya kuona kuliko watu ambao hawajaokoka. Ni muhimu kujua tunakosa baraka nyingi kwa kutokujua sehemu sahihi ya kusali, sehemu sahihi ya kutoa, sehemu sahihi ya kuabudu, sehemu sahihi ya kuombewa. Kwa hiyo nakuta tunahangaika, tunapoteza hela zetu kwa manabii wa uongo kwa sababu ni vipofu ingawa tumeokoka. Tunapoteza nguvu zetu kuimba mahali ambapo sio sahihi. Tunapoteza pesa zetu kutoa mahali ambapo sio sahihi. Tunapoteza nguvu zetu kuimba kwaya sehemu ambayo sio sahihi. Mfano wa karibuni kabisa ni Charity kutoka Australia. Alipoteza mamilioni ya pesa, anatoa kwa manabii wa uongo wanaosema wanamuombea kwa kutumia maji mafuta. Ulimsikia anazungumza, aliagiza maji na mafuta kwa ndege DHL, kwa ndege, kwa shirika la ndege la Express, analetewa mafuta Ulaya, anayatoa Afrika. Kapoteza hela chungu mzima kwa sababu hajui sehemu sahihi. Kutokujua, kutokuona, upofu utuletea madhara makubwa. Tukapoteza muda mwingi kwenye makanisa yanayoonekana kama ni ya Mungu lakini si Mungu halisi. Tukajikuta tumepoteza nguvu zetu, miaka imeisha, lakini tunapoteza muda tu kimsingi. Tunaimba hapo, tunacheza hapo, tunamtukuza Mungu hapo, lakini tunakuwa tujafika mahali sahihi. Wakati mwingine tuko hapo miaka, hatuoni baraka, hatuoni milango kufunguka, hatuoni nguvu ya Mungu, hatuoni uamsho, lakini tuko tu kwenye dhehebu, mradi ni dhehebu langu, dini yangu, hapa ndio kwetu, baba na mama wameniacha hapa. Lakini mwisho wa siku, mwisho wa yote, utajikuta umeenda motoni. Biblia inasema kutakuwa na kilio na kusaga meno. Baada ya kuokoka, ni jukumu letu kutafuta, kuhangaika, kutafuta mahali ambapo ni sahihi. Lazima ujiulize. Mtu aliyeokoka lazima ajiulize, mke niliye naye ni wa kwangu kweli? Mume niliye naye ni wa kwangu kweli kibibilia? Mahali nako sali ni sahihi? Mahali nakotoa ni sahihi? Mahali nakoabudu ni sahihi? Lakini hatujiulizi, mradi tu tunapiga makofi, tunaambiwa kucheza, unaruka ngebe hapo za Kihindi, Unaruka ngoma hapo, lakini unajikuta mwisho wa siku umeenda motoni. Biblia inasema wananiabudu bure. Amen. Wananiabudu. Angalia Marko 7. Biblia inasema kabisa unaniabudu bure. Marko 7, Marko 7 mstari ule wa 6 mpaka wa 7. Akasema, akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu, enyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Wanamwabudu bure, lakini Mungu hayumo, ila wao wanajifurahisha tu katika dhambi, wanajifurahisha katika ibada hiyo, wanajifurahisha katika dini hizo, wanasema na sisi tuna dhehebu, na sisi tuna dini, lakini unapoteza muda. Ni vizuri ukajiuliza, sehemu niliko ni sahihi au sio sahihi? Wakati mwingine Mungu anachukia hata ukitoa matoleo hayana maana yoyote. Ukiimba nyimbo ni kelele tu. Ukiabudu ni kama mahali pengine wanasema ni kama kuchinja nguruwe. Labda angalia kidogo Isaya. Mungu anachukia. Ni vizuri tukajiuliza tuko mahali sahihi? Kama tunatafuta pesa kwa nguvu, tunaweza kutoka Afrika kwenda Ulaya kutafuta pesa, tukazunguka duniani, China, wapi kutafuta pesa. Inabidi tuzunguke kulitafuta neno la Mungu, maana ni zaidi ya pesa, katika jina la Yesu. Angalia Isaya sura ya kwanza mstari wa 12 na mpaka 17. Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu, kuzikanyaga nyua zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya wa Sabato kuita mkutano. Siyawezi maovu hayo ya makutano ya ibada. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa nini? Damu. Kuna wakati Mungu asikii kabisa kwa sababu ya maovu yetu na dhambi zetu. Kwa hiyo ni vizuri kujiuliza, mahali unapotoa ni sahihi? Mahali unapotoa offering au sadaka ni sahihi? Mahali unapotoa zaka ni sahihi? Mahali unapotoa nguvu zako kutumika ni sahihi? Biblia inatuambia hivi. Nyakati za Biblia walielekezwa na Mungu mwenyewe kwamba mahali atakapopachagua Bwana akaweka jina lake hapo, elekezeni nyuso zenu hapo, elekezeni matoleo yenu hapo, elekezeni nguvu zenu za kumtumikia Mungu hapo, msiende pengine hapo. Kwa hiyo Waisraeli walijua sehemu sahihi ya kusali, sehemu sahihi ya kuabudu. Wako wachache waliotoroka wakawa wameenda ngomani huko kuabudu kwenye miungu mingine, mahali ambapo waliruhusiwa kucheza na kurukaruka kama waganga wa kienyeji. Wakati mwingine Phineas alimpiga yule mtumishi. Kama ni mwanafunzi wa Biblia utakumbuka habari hizo katika kitabu cha Hesabu. Mungu alichukizwa machukizo hayo kwa wale walioenda ngomani. Mungu alichagua hapa, akipachagua hapa, elekezeni nyuso zenu. Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ndio mstari wetu wa msingi sasa. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 5 mpaka wa 9. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 5 mpaka wa 9. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5 mpaka wa 9. Biblia inasema hivi: lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo. Tuseme wote, elekezeni nyuso zenu hapo. Mnasoma kama sio Wakanani. Rudia tena. Tena. Ndio, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na za wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Sema haleluya. Elekezeni huko nyuso zenu, pelekeni huko zaka zenu, pelekeni huko sadaka zenu, pelekeni huko matoleo yenu ya kuinuliwa. Mstari wa 7, na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu. Ninyi ni wa nyumbani mwenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, alivyokubariki Bwana Mungu wako. Msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo, kila mtu kama muonavyo vema machoni pake, la, kwani hamjafikiria bado katika raha ya urithi akupayo Bwana Mungu wako. Kwa hiyo anasema elekezeni nyuso zenu, sadaka zenu hapo. Mahali ambapo Yesu yuko ziko baraka, kuko kufanikiwa, kuko kuinuliwa. Unapotoa Mungu anaibariki sadaka yako. Ukitoa kwa manabii wa uongo, badala ya baraka inakuja laana. Wengi wanaotoa hela zao wameishia kufirisika na kuwa na maisha magumu. Ingawa mwanzoni huwezi kuliona hili, lakini swala la muda tu, kila aliyetoa sadaka anaambua kilio na kusaga meno. Wengi nimekutana nao wanasema tulikuwa na pesa, tulikuwa na hiki, tulikuwa na maduka, tulikuwa na kile, lakini tumefirisika. Wakati mwingine manabii hawa watawapigia simu ya vitisho, msipotoa hiki, mbona hutoi tena? Na kitani kwambia mabaya atakukuta. Wakati mwingine utalogwa na huyo nabii, atakuletea majini, atakuletea kile, atakuletea kile vitisho. Mwisho utajikuta unakuwa mtumwa wa kukaa hapo moja kwa moja, mwisho mpaka unafilisika. Unatoa mpaka unafilisika, hakuna mrejesho kutoka kwa Bwana. Ni vizuri kujua wapi mahali sahihi pa kutoa, wapi mahali sahihi pa kuombewa, wapi mahali sahihi pa kumtumikia Bwana katika jina la Yesu. Naongea na watu hapa. Mungu akichagua mahali kwamba ni hapa, elekeza nyuso zenu hapo. Mungu akimweka mtumishi wake wa kweli mahali fulani, elekeza uso wako hapo. Mungu akimuinua mtu kutoka mahali fulani, si lazima awe Kanani, anaweza kuinua mtu yote tu mahali, lakini elekezeni nyuso zenu hapo, mahali ambapo Mungu wa kweli yuko na Mungu anajibu na Mungu anaonekana, mahali ambapo neno la kweli linahubiriwa. Mhubiri atakuhubiri bila kujali unatoa nini, unatoa pesa ama unatoa maziwa ama suti ya mchungaji, lakini atakuhubiri iliyo kweli. Atakwambia mke mmoja mume. Atakufundisha mhubiri yule kwamba unapaswa kuondoa wigi kichwani, usije kanisani na nywele bandia na kucha bandia na ngozi bandia. Baki katika weupe wa asili, weusi wa asili. Mtukuze Bwana, mkunjulie Bwana mikono yako katika jina la Yesu. Atakwambia kwamba mke mmoja mume, atakwambia acha dhambi, acha pombe, acha sigara, acha uzinzi, acha uasherati, acha wizi, acha hasira, acha uchawi. Atakuhubiri katika kweli. Neno ukilisikia kuna mhubiri anazungumza kweli, ipo kazi, harakati inafanyika ya kuleta roho za watu, anarejeza watu waliopotea kwa Yesu. Ujue hapo Mungu wa kweli yupo katika jina la Yesu. Hata kama yale maneno yatakuuma popote ya mbali, lakini umeisikia iliyo. Biblia inasema nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo ni lazima uisikie kweli, sio mradi tu kanisa, sio mradi tu kucheza, sio mradi tu speaker na gitaa zinapigwa ndani, sio mradi tu kuna jengo hapa, sio mradi dini yangu dhehebu langu. Lazima uachane na mambo ya dhehebu, uitafute iliyo kwenye masikio na asikie. Mshike jirani yako muulize, wewe unaelewa haya maneno ya Mungu? Ndio. Kwa hiyo Mungu akichagua kwamba kwenye kongamano hili ameelekeza uso wake Karagwe, ndipo uso wake utakapokuwa, ndipo malaika wake watakapokuwa.
Sisi tunaosikia tuelekeze nyuso zetu hapo. Tusianze kuuliza, oh, mboni mbali, oh, mboni nitaendaje, oh, itakuwaje? Utakosa baraka za Bwana. Mungu akipachagua hapo, elekeza nyuso zako. Utoke kama unatoka Dodoma, unatoka Dar es Salaam, unatoka Arusha, unatoka Tanga, unatoka Songea, unatoka Mbeya, unatoka Chamkuguta, unatoka hapo Muleba, unatoka Bunazi, unatoka Kangantebe, unatoka vijiji mbalimbali huko vya Izigo. Elekeza nyuso zako. Unatoka Burungi Boitaka, unatoka Rushwa, elekeza nyuso zako. Utie bidii, umtafute Mungu kwa bidii. Amen. Kwa bidii. Mungu yuko hapo, elekeza uso wako hapo. Acha kutoa visingizio. Acha kutoa visingizio. Ni kwa sababu hatumjui Mungu ndio maana tunatoa visingizio. Oh, huko ni mbali. Mchungaji sina hela kweli. Mchungaji sina hiki kweli. Lakini ungeitiwa kazi, ungeenda popote duniani. Lakini ungeitiwa jambo lile au lile, ungeenda popote duniani. Lakini kwa sababu ni mambo ya Mungu, unaona kama hakuna umuhimu sana. Lakini ndipo unapopoteza baraka zako kabisa. Mungu kila mwezi wa 12 tunakuwa na semina hapa. Mwezi wa 6 tarehe za mwishoni tunakuwa na semina hapa. Kila mwaka mara mbili. Unatoka Australia, unatoka Bangladesh, unatoka Pakistani, unatoka Amerika, unatoka Ulaya yoyote ile, unatoka popote pale, elekeza nyuso zako hapa. Hata jaribu kwa adjust likizo zako ziendane na ratiba ya kuja kwenye semina. Uliza mapema kongamano lijalo litakuwa lini, ili upange ratiba zako, likizo yako uichukue wakati mwafaka, na wewe uchote baraka za Bwana katika jina la Yesu. Lakini ikiwa Mungu anaelekeza mahali fulani, wewe unafanya vya kwako, utasota sana, utachemka sana kwa muda mrefu sana. Ukitoa visingizio Mungu atakuacha. Ujui unapokuja semina kama hii, Biblia inasema malaika wa Mungu wanakuweko hapa. Wamesikia kilio chako muda mrefu, naomba jua familia yako. Unaweza ukaiponya familia yako, unaweza ukaiponya ndoa yako, unaweza ukaiponya kazi yako, unaweza ukaiponya elimu yako, unaweza ukaponya watoto wako. Kwa kuja tu kwenye kusanyiko kama hili ukaombewa, utaondoka na baraka katika jina la Yesu. Yako mambo umeomba muda mrefu hayana majibu, huenda siku hiyo Mungu ndo ameshusha baraka kwa ajili yako, wewe hauko. Mfano mzuri ni Gloria yule wa Dar es Salaam. Alikuja hapa naumwa mguu, amefunga POP, lakini akasema niumwe, afe punda, afe nini, mimi nitafanya nini? Nitaenda. Alipofika hapa aliondoka na uzima, mpaka leo ameponya familia yake, ameponya watoto wake, ameponya mwili wake. Ndio. Na yale mauzauza alikuwa anayaona mara mikosi ni kama almost is over. Watoto wake wa Bwana Sali anawaambia wanamsikia. Lakini kama asingelikuja akatoa visingizio naumwa, nimefiwa, angebaki na miguu mibovu na kurogwa kwa mara kwa mara. Lakini leo anayo power, anayo nguvu. Amen. Anayo nguvu hata kama shetani amemwattack kwa namna moja ama nyingine, anaweza kucancel mambo yote ya kishetani kabisa. Anaweza cancel all the power from the devil. Aka cancel it, akasimama, akaomba, akashindana. Nguvu ile ya maombi, uwezo ule, imani ile ameipata kwa sababu amekuja seminar, ametoka Dar es Salaam masafa marefu, akuona 60,000 ya kwamba ni pesa, 70 ni pesa, 80 ni pesa, laki ni pesa, akalipa gharama. Leo anayo nguvu, anaelekea kuwa kiongozi kule Dar es Salaam katika jina la Yesu. Ndio. Wewe unabaki hapa Chamkuguta, unabaki hapa Kakiro, unabaki hapa Kagutu, uko tu hapa jirani jirani, visingizio tu, hela mbali hapo. Ndugu zangu, Mungu mtamkosa kabisa. Mtatoa matoleo yenu mahali ambapo sio sahihi, mtatumika mahali ambapo sio sahihi, na Mungu hataonekana. Utabaki na maradhi hayo ya muda mrefu. Ukielekeza uso wako mahali ambapo Mungu yupo, yale maradhi ya muda mrefu Mungu anaweza akasikia akayaondoa kwako katika jina la Yesu.
Mwenye masikio mshike jirani yako, mwambie elekeza uso wako Karagwe kwenye semina. Na wewe uko hapa unasikiliza kama ni wimbo mzuri. Iko siku semina itaenda kufanyika Dar es Salaam, itaenda kufanyika Dodoma, itaenda kufanyika Moshi, itaenda kufanyika Mwanza. Unakuwa tayari mahali atakapopachagua Bwana kwamba leo tunaenda Mwanza, hakuna visingizio. Leo tunaenda Dar es Salaam, hakuna visingizio. Leo tunaenda Bukoba, hakuna visingizio. Aha. Amen. Mungu anaweza asikujibu hapa, lakini kongamano likifanyika Dodoma ndiko unakutana na muujiza wako. Mungu anaweza asikujibu hapa, lakini ukaenda Kilindi kule Tanga, ndio Mungu akakujibia huko. Kwa hiyo mahali atakapopachagua Bwana, elekezeni nyuso zenu hapo. Mshike jirani yako, muulize, are you ready for Dar es Salaam? Kama saizi 10,000 ya nani inakupigisha kelele, sasa tutakuwa Dar es Salaam, unatoa 10,000 unalipa 65. Mshike, mwangalie jirani yako usoni barabara, usiwe na haraka. Mwambie wewe utalipa unayelialia. Haya. Ndio. Mungu akielekeza hapo, wenzetu walijua. Mungu alipopachagua walipafata bila maswali. Leo ukiambiwa hapo, oh, mimi sina haja kwenda. Kwani ninaenda kufanya nini? Kwa nini niingie madeni? Utaingia madeni kwa ajili ya ugonjwa. Ni heri uingie madeni leo kwa ajili ya Bwana, atakunusuru huko mbele. Lakini ukisema mimi siwezi kuingia huko, hata unakatisha tamaa na wengine, itakuwa ni hasara kwako wewe mchungaji, kwako wewe askofu na kanisa lako. Sisi tunaendelea kubarikiwa katika jina la Yesu. Piga kelele, elekezeni nyuso zenu hapo. Sema mpaka Arusha wasikie. Piga kelele mpaka Canada wakusikie. Ndio. Nyakati za Biblia, Waisraeli wote hawakwenda kusali mahali popote mradi kuna kanisa. Hawakuingia, asla ni kuingia, hawakuingia. Walikataa, walijua hapa Mungu wa kweli hayupo. Hata kama kungekuwa na ngoma na gitaa na msalaba, hawakuingia, hawakwenda. Walijua sehemu sahihi ya kwenda kuabudu na kumtafuta Yesu. Kwa mfano, hebu nikupe mfano mitatu tu ya haraka haraka. Mfano wa kwanza ni Yusufu na mzee Yakobo. Mfano wa kwanza ni Yusufu na babake. Yusufu alikuwa waziri mkuu wa nchi ya Misri, lakini hakukubali kuabudu katika miungu yao ya Kimisri. Alikataa. Hata akawashuhudia, akawaambia nguvu iliyoko katika Israeli ni kubwa kuliko nguvu iliyoko katika nchi yenu mahali hapa. Akatengewa sehemu yake ya kuabudu, akawa na mahali pake pa kuabudu. Wakati mwingine wanaabudu mizimu, wanaabudu miungu ya masanamu, yeye alibaki na kumwabudu Mungu wa mbinguni peke yake. Hata babake mzee Yakobo alipoingia katika nchi ile, akamwambia, akaenda kumintroduce kwa Farao, akamwambia huyu ni mzee Yakobo aliyenizaa mimi, na Mungu wa kweli amekuweko kwake, ukimsikiliza huyu, huyu ndio atakubariki, lakini hiyo miungu yako haiwezi ikakubariki. Farao na ufalme wake ikabidi amsikilize Yakobo. Yakobo akamwekea mikono Farao kumbariki. Lakini hawakwenda kusali kwenye miungu yao, isipokuwa wao waliomba msaada kwa Mungu wa Yusufu, kwa Mungu wa Yakobo. Angalia Mwanzo sura ya 47 mstari wa 7 mpaka wa 11. Mwanzo 47 mstari wa 7 mpaka wa 11. Biblia inasemaje?
Biblia inasema hivi: Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani, akamweka mbele ya Farao. Yakobo akambariki Farao. Tuseme wote, Yakobo akambariki Farao. Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za miaka ya maisha yako ni mingapi? Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni miaka 30. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache tena za taabu, wala hazikufikiria siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwao. Tuseme wote, Yakobo akambariki Farao. Ndiyo. Kwa hiyo Yakobo akambariki nani? Hakwenda kuabudu kwenye miungu yake, isipokuwa wale ndo walikuja kumfata Yakobo awabariki. Mfano wa pili tunauona kwa Daniel. Daniel alichukuliwa mateka kutoka nchi Israeli kwenda nchi ya Babel, akawa katika utumwa katika nchi hiyo, pale ambapo alijulikana ya kwamba ni mlokole kila mahali. Hata wakajaribu kumshawishi aingie kwenye imani zao feki, acheze kama wao, arukeruke ngebe kama wao, katekate viuno, eti anamchezea Bwana, akakataa. Wakajaribu kumshawishi aungane nao ngomani, akakataa. Wakaambiana, mtu huyu hatuwezi kupata kosa kwake lolote, kwa sababu alimtafuta kwenye mambo ya rushwa hayumo, mambo ya uzinifu hayupo, mambo ya uchafu chafu hayumo. Wakakaa wakasema, mtu huyu tusipompatia makosa kwenye mambo yake ya imani hatutampata, kwa sababu sehemu zote ni mtu ambaye ni mwaminifu, ni blameless, ni mtu asiye na lawama mahali popote. Sasa tufanyeje? Wakatengeneza mpango, wakamwambia Farao, tumeona sisi mawaziri na wabunge tutengeneze sanamu ya mfano wako, picha yako tumechora kwa wataalamu wetu, iko nje hapa, inafanana na wewe kabisa. Tunaomba watu wote watakaposikia zumari na ngoma wainame na kuabudu. Ambaye hatafanya hivi, tunakusii akatwe kichwa ama atupwe kwenye tundu la simba muda huo huo. Farao alipoona jambo la kumtukuza yeye, jambo la kumuinua yeye, yule Nebukadneza, akasema sawa. Wakamwambia sasa tuigonge muhuri wa Wamedi na Wajemi usiobadilika. Kuna muhuri ukigongwa ulikuwa hakuna namna isipokuwa kuutekeleza. Sasa wakamshawishi Farao akaugonga ule muhuri. Baadaye walipoona umekwisha gongwa tayari, wakaenda kumchunguza Danieli anaabudu vipi. Je, na hapa atauruka huu mtego? Wakamfata Daniel. Kila siku kulikuwa na wapelelezi wanaomfuatilia. Anaabudu vipi? Anasali vipi? Wakamfuatilia. Wakaenda wakamkuta Daniel amepiga magoti anaomba kwa Mungu wa mbinguni. Filimbi zinalia na zeze, ainami, amepiga magoti, amekunjua mikono juu hivi. Anaomba, anashindana. Wakamwambia Daniel, wewe ukusikia amri ya mfalme? Daniel hakuwasikiliza, akaendelea kuomba, akaendelea kumuita Bwana. Hatimaye wakapeleka taarifa kwa Farao. Akasema Farao, amini Nebukadneza, ukuweka amri na hii na hii? Akasema ndio, nimeweka amri. Kuna mtu katika ufalme wako amekwenda kinyume na hili. Anapiga magoti anaomba Mungu wa mbinguni, kitu ambacho ni kinyume kabisa. Kwa hiyo Farao akasema, nani huyo ambaye atii amri yangu? Wakamwambia huyu kijana aliyetoka uhamishoni, huyu mtumwa huyu ndio anafanya hivi, ambaye umemweka katika ufalme wako kama kiongozi. Amini Nebukadneza alikuwa anampenda sana Daniel, sana. Alikuwa anamthamini sana Daniel. Akatia bidii kumponya, akatia bidii kumponya. Mashtaka aliletwa asubuhi, wakaenda mpaka jioni. Farao anatafuta namna gani, kuna sheria gani ya kumponyesha mtu huyu. Ikaonekana muhuri uliopigwa ni muhuri usiobadilika, ni Waajemi na Wamedi, haubadiliki sheria yote. Akatafuta mwisho kabisa wale wakamwambia mfalme, Kumbuka sheria hii ni ya Wamedi na Wajemi, haibadiliki. Mwisho mfalme akagonga muhuri tena, mkamkamate Daniel, mtupeni kwenye tundu la simba. Wale wakaenda kwa furaha, tumempata. Wakashangilia, tuone sasa ikulu atasimamaje tena, ofisini atasimamaje tena. Sasa anajifanya apokee rushwa, sasa anajifanya ameokoka, hataki uasherati hapa. Sisi tunamwambia hataki kusikia, tuone atasimamaje tena na misimamo yake, tuione misimamo yake hapa. Ukimwambia hey, sasa tuone hapa tumempata. Wakaenda wakamkamata Daniel yuko kwenye maombi, wakamtoa kwenye maombi, wakamburuta, wakampeleka moja kwa moja kwenye tundu la simba. Wakamaliza, wakamtupia huko, wakaweka jiwe, wakapiga muhuri. Sema haya, huyo amekwisha. Wenye kushangilia wakashangilia, wenye kula pilau wakala pilau, wenye kusema sasa mambo yamekwisha wakaendelea. Lakini mfalme peke yake ndio alikosa usingizi, aliumia, vinanda vikuletwa mbele yake, akasikitika, akasema Mungu. Akamuita Danieli kabla hajatupwa, Danieli, Mungu wako unayemtumikia, unayemwabudu atakuponya tu, imani yako itakuponya tu, nenda tu, Mungu akutangulie. Akakosa usingizi, hakulala, anaomba Danieli aponywe. Basi alipoingia Danieli, Mungu akafunga makano ya simba. Simba wakawa rafiki zake. Simba akaishi nao siku ile nzima, usiku wote, yuko tu na simba. Wanamkuna ndevu. Kumbuka wakati walikuwa wanafuga ndevu mpaka hapa. Simba akawa rafiki wa Daniel, wanampa joto, wawili wanamsogelea, manyoya yale yanampa joto, asikii baridi. Asubuhi na mapema mfalme akawa wa kwanza kufika kwenye mlango, akaufunua, akaita kwa upole, Danieli mtumishi wa Mungu. Danieli akasema naam. Upo Danieli? Nipo. Haleluya. Danieli, mfalme Nebukadneza akashangilia sana, akaamuru atolewe nje. Wakamtoa nje, akasema, akamkumbatia Danieli, Mungu wetu, Mungu wako amekuponya, Mungu wako amekuinua hivi kweli, umekuwa na msimamo. Akasema naomba wale waliomshtaki wote waingizeni tuone hawa simba walikuwa na njaa au la. Biblia inasema kabla hawajafika chini wakavunjwa vunjwa vipande vipande, wakaliwa wote, wao na watoto wao na vijukuu vyao, tupa kwenye tundu la simba. Daniel alipotoka, wale waliokuwa wanashangilia wakaanza kulia, waliokuwa wamefurahi hofu ikawaingia, wakasema sasa tunakimbilia wapi? Wakaanza kulaumiana, unaona wewe roho mbaya yako, unaona wewe maneno yako yametuponza sasa, unaona wewe sasa mme wangu nilikuambia mtu yule muache, sasa angalia tunapata madhara haya, sijui itakuwaje, hukumu yetu ikoje. Watu wa Daniel, amini, mfalme akasema waleteni na wake zao. Maana mwanamume alipokuja mwanamke alishangilia. Kila mwanaume anapeleka taarifa kwa mke wake, na kila mwanamke analeta taarifa kwa. Angalia vizuri taarifa unazotoa na mkeo ama na mmeo, ni usije ukaziunga mkono mia kwa mia. Ujiadhari vizuri, asije akawa anakuletea habari za uongo. Laana ikishuka ni wewe na mke wako na watoto wako na familia yako. Anafanya dhambi mtu mmoja, lakini unajikuta umeingiza kizazi chako chote kwenye matatizo. Mwanaume anaweza kuokoa familia au mwanaume akaiangamiza. Ni vizuri ukaangalia. Sasa mahali hapa wale wazee waliangamiza familia zao wote, wakaliwa. Mfalme akasema kuanzia leo naweka amri, mtu yote atakayeabudu Mungu mwingine yoyote isipokuwa Mungu wa Danieli atiwe kwenye tundu la simba. Kwa hiyo Danieli kwa misimamo yake ya kukaa na Mungu wake vizuri, aligeuza sheria yote ya kipumbavu. Alikataa kuabudu kule, alikataa kusali huko, alikataa kucheza hizo ngebe za Kihindi. Leo watu nawafundisha tumwabudu Mungu katika roho. Biblia inasema waweko watu wanaomsifu katika uzuri wa utakatifu.
Lakini leo watu wanakata viuno, wanavua mashati, wanavua makoti, wanasema wanamchezea Bwana. Hivi kweli Mungu anataka kuchezewa? Vita hujashinda, unachezaje? Unafikiri kama Rais Magufuli amekutuma kazi ya kujenga barabara haijaisha, alafu ukimuona tu unaanza kurukaruka, atakufurahia? Unaanza kurukaruka, Magufuli hoye, Magufuli hoye. Ataenda kuangalia kazi aliyokupa umeifanya, anakutimua kazi. Haijalishi umemsifu, umeumba nini, kazi uliyofanya aliyokutuma umeifanya. Sasa leo ni watu kazi hatujamaliza, watu wanaangamia, watu wako mbali, manabii wa uongo wameshika hatamu kwenye maredio na matelevision, watu wanahubiri uongo. Sisi tupo kwenye makanisa tunaruka ngebe, Yesu ni wangu, huko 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 huko, chuku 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 chuku. Mwisho mchungaji anasimama anasema, wanangu sikilizeni, kuvaa wigi sio dhambi. Kuweka mapambo ya kucha, jipambe kama bibi harusi. Huyu mchungaji hana mbingu. Tuitafute kweli, tuame, tutoke, tusiingie kwenye makanisa hayo. Twende tuitafute kweli, tutoe hapo. Unaweza kutoa hela zako, sadaka zako, ikawa ni sifuri ndani ya zero. Saizi huwezi kuamini, lakini ngoja maisha yabadilike, utakumbuka maneno yote ya Bishop hapo. Tafuta mahali sahihi pa kuabudu. Sasa Daniel akukubali kwenda kwenye ibada za miungu yao. Angalia Biblia katika kitabu cha Daniel. Daniel sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka 28. Twende haraka haraka tukimbizane na muda wetu. Daniel sura ya ngapi nimesema? Ya 6 mstari ule wa kwanza mpaka wa ngapi? 28. Biblia inasema hivi: Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, nao ni Daniel alikuwa mmoja wao, ili awe liwali, alikuwa ni mmoja wao, ili maliwali hawa wote watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa wote na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Manake roho ya wokovu ilikuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Ukimpendeza mfalme, ukifanya vizuri, chuki zinaanzia hapo. Ukifanya vizuri ofisini, chuki zinaanzia hapo. Ukifanya vizuri nyumbani, chuki zinaanzia hapo. Ukifanya vizuri kanisani, chuki zina. Na mtu anauliza, kwa nini wananichukia? Sababu kwamba Mungu amekupa kibali, roho nzuri imeonekana ndani. Piga kelele ndani. Sasa chuki zikaanza kwa Daniel kwa sababu tu amefanya vizuri kuliko wote. Basi mawaziri na maamili wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala hakuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Na tayari ila zikatungwa, mahesabu yakaanza, mashtaka yakaanza, akaanza kutegewa mitego, aone kama ataiba, aone kama atavunja vyombo, aone kama atavunja maiki ili ashtakiwe. Wakatafuta wakakosa, wakatega mitego kwenye mambo yake ya kuabudu. Tuko pamoja? Basi wale mawaziri na maamili wakakusanyika pamoja mbele za mfalme, wakamwambia hivi: E mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manabii na maamini na manaibu na maliwali na maamili na madiwani wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote asiombe dua kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu awaye yoyote katika muda wa siku 30 ila kwako tu, e mfalme. Wanaonekana wanamuinua mfalme, lakini wana hila ndani yake.
Na mstari wa ngapi? Wa saba. Wa saba. Aha. Ndiyo, labda nitaanzia katikati. Atakayeomba dua kwa Mungu wake awaye yote au atatupwa katika tundu la simba. Sasa mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kukubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Alienda bila kujua, ila watu walimtengeneza mfalme. Ni muhimu sana kuangalia watu wanaomzunguka mchungaji, watu wanaomzunguka rais, watu wanaomzunguka kiongozi, marafiki. Hao ndio wanaoweza kukuponza, hao ndio wanaweza kukuua, hao ndio wanaweza kuua sifa yako mbele za watu. Wanaonekana ni watu wema sana, lakini wana ila ndani yao. Mstari wa 10, hata Danieli alipojua ya kuwa maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamuona Danieli akiomba dua na kusii mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia, wakasema mbele ya mfalme katika habari ile marufuku ya mfalme, je, ukutia sahihi ya marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu awaye yoyote muda wa siku 30, ila kwako mfalme atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu naam, akisema neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isivyoweza kubadilika. Basi wakajibu akasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya akakasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli. Aliwakasirikia wale ni kwamba wamemponza. Akakasirika, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumuokoa hata jua likachwa. Ndipo wale watu wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, na wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akasema, akawaambia, Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Lakini likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari ya Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga vinanda, akafunga, yani manake akafunga, akula chakula. Amen. Kama ambavyo kanisa lote kuanzia kesho hatuli wala hatunywi mpaka Jumamosi. Kuanzia siku ya 5 mpaka siku ya posho ndio tutakuja kufungulia. Huyu naye akafunga na vinanda vikuletwa mbele yake, usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye amemfunga makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru amtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote alikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakaletwa wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao. Na wale simba wakawashinda, wakaivunjavunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu.
Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote walioko juu ya uso wa dunia, amani iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele ya Mungu wa Danieli. Maana yeye ndiye Mungu aliye hai, adumuye milele, na ufalme wake ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye uponya na kuokoa, utenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi, katika jina la Yesu. Huyu alibaki na msimamo wake. Kama wengine wote wanaweka wigi, wewe baki peke yako huko Australia. Kama wengine wanacheza ngoma kwa Yesu, wewe baki peke yako umesimama. Kama wengine wanaweka mikorogo, baki peke. Mungu ataonekana kwako. Oh, unajua kongamano liko mbali. Yule towashi wa Kushi alitoka Ethiopia akaenda kuabudu Yerusalemu, ndiko Mungu alipopachagua huko. Akaenda, hebu jaribu kutoka Yerusalemu, kutoka Ethiopia Kushi kwenda Yerusalemu ni kilomita ngapi? Maelfu. Lakini akaenda huko, akaabudu huko, akarudi. Aliporudi, akurudi bure, akarudi na baraka tele katika jina la Yesu. Sikiliza, mtu yote akienda semina za dunia hii analipwa posho, allowance, na wengi wanafurahia sana semina, iwe serikalini, iwe halmashauri, iwe wapi, wanafurahia sana semina, kwamba ukienda semina haurudi bure, utakula, utakunywa, utarudi na hela, wakati mwingine na t-shirt za semina. Kwa hiyo watu wakisikia semina wanaenjoy na kushangilia. Na mambo ya kiroho ni likewise. Tunaposikia semina kama hii tarehe 9 mpaka tarehe 13, sio ya kukosa. Utarudi na allowance, utarudi na posho, utarudi na baraka katika jina la Yesu. Ndio, Mungu anaachilia kila kwa mwanasemina baraka, anaachilia allowance, anaachilia milango iliyofungwa anaifungua, analegeza kamba ambazo zimekushika, anakubariki, anasema naam, huyu atoke kwenye semina hii akiwa amebarikiwa katika jina la Yesu. Ndio, utatoka hapa umelijua neno, utakuja hapa utajikuta una uchungaji ndani, kumbe ulikuwa umejificha. Utakuja hapa utatambua huduma zako, utakuja hapa utatambua karama yako ya kutoa, utatambua karama yako ya kuimba, utajua, utatoka hapa utakuwa kiongozi wa kutumainiwa katika jina la Yesu. Utakuja, yule towashi alipoenda kule Yerusalemu, alienda kuabudu, alipokuwa anarudi Mungu akamuokoa njiani. Alikuwa anasoma chuo cha Nabii Isaya, kimeandikwa kama aendaye machinjioni, anapelekwa kwenda kuchinjwa kama kondoo aendavyo machinjioni. Mungu akamwambia towashi, akamwambia Philip, kuna mtu ametoka kwenye semina, hebu nenda shikamana na gari lile. Filipo akaenda akaketi garini kwake. Yule bwana akasema, he? Filipo akamwambia, unaelewa unayoyasoma haya? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsia keti garini amfafanulie. Akasema kuna andiko hapa linasema kama kondoo endavyo machinjioni ndivyo alivyo amenyamaza kimya. Huyu anazungumza habari za nani? Filipo akaanza kwa neno hilo, akamhubiri habari njema za, akaokoka, akahubiriwa kubatizwa, akabatizwa. Kwa hiyo alitoka semina ana allowance, alitoka semina ana bakshishi, alitoka kwenye semina ana wokovu wa kweli, akaingia mbinguni katika jina la Yesu. Kuna mambo tunayakosa kwa kukaa tu sehemu moja, kwa kulizika tu migombani, kwa kulizika tu na mahali hapo. Mungu hata kuja hapo mpaka utoke katika jina la Yesu. Ndiyo, ziko allowance tunazikosa kwa kukaa tu sehemu moja na kuwa wavivu na kutoa visingizio vya mbali na kutoa visingizio vya kusema.
Kata mitaa, uhakikishe semina hii haukosi. Kama uko mbali, corona ikiisha mwezi wa 6 mwaka kesho kuanzia tarehe 20 na kitu tuna semina nyingine. Panga likizo yako kuanzia hapo. Panga kubarikiwa na wewe kwenye semina kwa kuhudhuria kwa njia ya YouTube, kwa kutoa michango yako, kwa kushiriki baraka hizi na wengine katika jina la Yesu. Mfano wa mwisho kabla sijamaliza ibada tunauona kwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Shadraka, Meshaki na Abednego. Angalia kitabu cha Daniel sura ya 3. Daniel sura ya 3 mstari wa 8 mpaka 28. Daniel 3 mstari wa 8 mpaka 28. Nitasoma tena kwa haraka haraka tuone. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu akamwambia mfalme Nebukadneza, "E mfalme, uishi milele. Wewe mfalme ulitoa amri ya kwamba kila watu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na sauti, na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuabudu ila ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha ulioweka juu ya mambo ya wilaya Babeli, yani Shadraka, Meshaki na Abednego. Watu hawa, mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ila ile dhahabu ulioisimamisha. Wanalazimishwa kuabudu ibada kwenda kuabudu mahali ambapo sio sahihi, ambapo Mungu hajaelekeza uso wake. Hawakuabudu wewe wala ile sanamu ulioisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyosimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Nayo ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono wangu? Huyu alikuwa na kiburi zaidi kuliko Dario. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakamjibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hatuna haja kujibu katika neno hili. Kama hivyo Mungu wetu tunamtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Basi kama si hivyo, ujue mfalme ya kwamba sisi hatutakubali. Tuseme wote, sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu. Yes, yes. Ujue kwamba tutakubali kuitumikia miungu yako wala kusujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa, hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu Shadraka, Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru ilikuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka haraka, akasema, akawaambia mawaziri wake, je, atakutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakamjibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akakaribia mdomo wa tanuru iliyokuwa ikiwaka moto, akasema, akanena akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni, tokeni nje, mje huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Na tazama, maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao Hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomwamini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Sema amen. Ndio. Basi mimi naweka amri ya kwamba kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakao nena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, wakati vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Piga kelele haleluya! Wakaigeuza amri ya mfalme kwa imani, kwa kukataa kwenda katika misingi mingine, kwa kusimama katika kweli. Tunaweza kuigeuza imani za mashetani kama tukimjua Mungu wetu vizuri. Usikose semina hii tarehe 9 mpaka tarehe 13. Whether unatoka Moshi, whether unatoka Tanga, unatoka Arusha, unatoka ndani ya Kagera, unatoka nje ya Kagera, unasikia kwa YouTube, unasikia kwa radio, safari hii Yesu anakwenda kusimama mahali hapa. Ukikaribia, kama unatembea kwenye tanuru ya moto, kama una mateso yamekunguza kama moto, kama umetupwa kwenye tundu la simba, Yesu anakwenda kukutoa. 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 Amen. Ndio. Kama umepita, una mkanda wa jeshi, una ukimwi, una kisukari, una kansa, una matatizo lukuki, una mtoto, mume amekukimbia, amekuzalisha, uko kwenye moto, Yesu anakutoa. Yesu anakutoa. Yesu anakutoa. Yesu anakutoa. Amen. Endelea kusimama hivyo hivyo. Mwambie leo natoka kwenye moto. Piga kelele, leo natoka kwenye moto. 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 Leo natoka. Leo natoka. Leo natoka. Leo natoka. Leo natoka. Leo natoka. Katika jina la Yesu. Muombe Yesu, mwambie Bwana asante kwa neno hili. Nimeanza kusikia harufu ya semina, nimeanza kusikia baraka, nimeanza kuona allowance zangu, nimeanza kuona posho. Yesu asante kwa maneno haya, asante kwa kuniamsha na kunifanya niwe macho. Nitakuwepo kwenye semina hii, hakuna la kunizuia, iwe jua iwe mvua, mimi nitakupigania Mungu wangu, nitakubali kutupwa kwenye tundu la simba. Yesu nisaidie. Paza sauti yako.
Jina la Yesu. Mwambie shetani una nafasi leo, nimeijua kweli, sitaki tena michanganyo. Nataka kusimama kumshindania Mungu wangu kama Shadraka, kama Meshaki, kama Daniel, kama Yusufu na Yakobo. Leo nimeijua kweli, hakuna mtu akunibabaisha wala kuniyumbisha. Shetani huwezi tena. Mungu amenipa maarifa leo, Mungu amenijaza leo, huwezi kuyaondoa. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Shetani huwezi kusimama. Pango yako ya giza uliyoiandaa shetani huwezi kusimama. Roho zote za kuzimu haziwezi kusimama. Mipango yote ya kuzimu haiwezi kusimama. Shetani huwezi kusimama. Roho zote tunaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Shetani huwezi, wakuu wa giza mwezi, falme mwezi, shindana, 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 shindana katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Yesu Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya maneno haya ambayo yamekuwa msaada kwetu, yametujenga na kutuinua. Tuseme nini zaidi ya kukuinua na kulibariki jina lako katika jina la Yesu. Tunakusihi Mungu wa mbingu na nchi, utuwezeshe, utukumbushe, utujenge, tuwe nyumba imara, tuwe kama miamba kwenye kanisa, tuwe kama wenzetu nyakati za Biblia, kina Daniel, Shadraka, kina Abednego. Wao walisimama, walikubali kuungua miili yao, lakini wabaki na imani yao. Sisi nasi tusaidie. Kanisa la leo ni dhaifu sana, ni watu ambao tumejaa mambo ya udunia kuliko utumishi. Yesu tusaidie. Lakini tugeuze mioyo yetu, igeuke kabisa, iwe mawe kama kina Daniel. Wawe ni watu ambao imara, wanaokubali kuteswa na kuuawa kwa ajili ya imani. Sisi nasi tunaomba imani ya namna hiyo ijengwe kwa kila Mkanaani katika jina la Yesu. Amen. Wewe nawe unanisikia kwa YouTube, usikose semina hii. Unatoka Kenya, unatoka Uganda, unatoka Burundi, unatoka Rwanda, Kongo, unatoka nchi zote, hakikisha unakuwepo pale ambapo imeshindikana kwa sababu ya COVID. Hakikisha unapenya. Ikishindikana kabisa, usikose mwezi wa 6. Tarehe tutaitangaza mwishoni mwa mwezi wa 6, utakuwa na semina nyingine. Lakini endelea kutoa michango yako pamoja na fanya kazi pamoja na Bishop Robert katika mkutano huu, ili Mungu atakapokuja kuzuru, akuzuru na wewe pia, yani akutembelee na wewe pia, kwa sababu umekuwa mmoja wa watu ambao unachapa kazi na kanisa la Kanaani. Haleluya. Asante, makofi, makofi na vigelegele. Naam. Sasa wakati huyu yeye aliyepanda, weka mikono yako juu mbele za Bwana. Yesu wa Nazareti, nakushukuru kwa watu ambao wamepanda mbegu katika nyumba hii kwa imani, mahali ambapo umeelekeza uso wako, umesema toeni sadaka zenu, toeni zaka zenu, toeni mbegu zenu hapo. Mungu, watu hao wamepanda kwa imani, Bwana wakavune, wakapata mrejesho kutoka kwako katika jina la Yesu. Kipindi hiki kabla ya semina, Bwana bariki.
Kila pesa ambayo angeipata kwa wiki nzima aipate katika siku chache ambazo zimebaki, akabarikiwe, akainuliwe, akapate tenda za kazi, tenda za kujenga, tenda za kuwezeka, tenda za kujenga mabarabara, tenda za aina yoyote za kuuza mavyakula. Hata mtu aje anunue vyakula, bidhaa zake, matunda yake kwa mkupuo, akazipate baraka za Bwana katika jina la Yesu. Pokea mibaraka hii. Akupe mkopo unaohitaji, akupe fedha unayohitaji, akupe mtaji. Pokea. Adui anayekula mbegu zako ashindwe katika jina la Yesu. Kila mmoja weka mkono wako juu sasa. Yesu, watangulie watumishi hao wanaporudi nyumbani, baraka za Bwana ziwe juu yao. Tunakusihi uendelee kutukumbusha maneno ya leo. Hata Mungu katupe neema kuwa kama kina Daniel, Shadraka, kina Yusufu na Yakobo, tukasimama imara na kujua wapi mahali sahihi pa kuabudu. Roho zote za kuzimu za giza zishindwe. Mungu bariki kazi za mikono yetu, bariki nyumba zetu, bariki watoto wetu, na wabariki ndugu walioko mbali kwa YouTube wanaotazama. Baraka za Bwana ziwe juu yao. Kila mmoja aliyesikia maneno haya, anayasikia maneno haya, pokea baraka. Vifungo vilegee, mikosi iondoke kwako. Kabla ya semina hii, Mungu akubariki mwanangu ulioko Holland, ulioko Amerika, ulioko Canada, ulioko Australia, ulioko Uingereza. Yesu akutembelee kule Uswisi, akutembelee kule Ufaransa, akutembelee kule Belgium. Mungu akuguse kule Amsterdam, upokee baraka. Mungu akuguse kule Saudia, Omani, Qatar. Mungu akuguse ukiwa Pakistan, katika jina la Yesu. Baraka za Bwana kama mvua ziwajie katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi. Anapendezwa Bwana tuwatoae, anapendezwa Bwana
Na tuwatoae.